Kikosi cha wachimba dhahabu cha Geita Gold kutoka mkoani Geita kimefanikiwa kutinga katika hatua ya 8 bora, yani robo fainali ya michuano ya CRDB Federation Cup. Geita Gold imetinga katika hatua hiyo baada ya kucheza mchezo wake wa 16 bora katika uwanja wa Nyankumbu uliopo mkoani Geita dhidi ya Rhino Rangers. Katika mchezo huo Geita Gold imeibuka na ushindi wa magoli 2-1 ambapo magoli yote yalipatikana kipindi cha kwanza. Katika mchezo huo Geita Gold ilikuwa ya kwanza kuliona lango katika dakika za kwanza kabisa, lakini baadaye Rhino Rangers wakasawazisha. Hata hivyo, Geita Gold walirudi tena mchezoni na kuongeza goli jingine ambapo hadi mapumziko aliongoza kwa magoli 2-1. Mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo, makocha timu zote mbili wamezungumza, ambapo kwa upande wa kikosi cha Geita Gold kocha mkuu Dennis Kitambi ameridhishwa na baadhi ya maingizo ya wachezaji wake na sasa anatarajia kufanya baadhi ya mabadiliko kuelekea katika michezo inayofuatia. Kwa upande wa kikosi cha Rhino Rangers kutoka mkoani Tabora ambacho kinashiriki ligi ya First League, yani ligi daraja la pili, kocha mkuu Athumani Bilali amesema ameyapokea matokeo hayo kwa mikono yote miwili, lakini lengo lao kubwa ni kuhakikisha kikosi hicho cha Rhino Rangers kinapanda kutoka ligi daraja la pili kwenda ligi daraja la kwanza.
Kwa ujumla muhimu ilikuwa kwanza kushinda. Tulianza mchezo vizuri kwa kupata goli za mapema. Obviously tuliconcede ambayo ni goli jepesi, but tukapata goli la pili. Nafikiri baada ya kupata goli la pili ndio matatizo yalianza. Nafikiri swala zima la uchu wa kutaka kupata goli lingine kulipungua. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho itabidi tuweze kukifanyia kazi, na mara nyingi ni moja ya changamoto ya kucheza na timu ambazo zipo daraja la chini, wachezaji saa nyingine wanakuwa complacent. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho inabidi tuendelee kusisitiza kwa wachezaji wetu kwamba inabidi tuziue mechi mapema. Mchezo huu kikubwa naweza kusema kwanza tupata matatizo sana katika build up. Ndio tunacheza pasi nyuma, lakini kuitafuta ile pasi ya mbele ilikuwa changamoto. Tukiangalia kwa sasa kipindi cha kwanza tulikuwa na naso offside, alafu ya pili pasi zetu za kwenda mbele zinanaswa especially kutoka kwa center backs. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kwa haraka haraka inabidi tukifanyie kazi kabla ya mchezo wa Mtibwa. Kwa kiasi fulani obviously nimeridhika na baadhi ya performances za wachezaji wengine obviously hazijaridhisha sana, kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi tukiangalie. Lakini pia nafikiri changamoto kubwa nyingine ni kwamba ndio tumekuwa tukifanya mazoezi, lakini tuna uhitaji wa kucheza mechi kwa sababu hicho ndio kinakuwa kipimo halisi. Kwa hiyo ni jambo ambalo nafikiri katika hizi siku zijazo inabidi tulifanyie kazi. Unaweza ukafanya mazoezi, unaweza ukawa fit, lakini ile match fitness, competitiveness, ule ushindani, yale mazingira ya ile pressure, ni kitu ambacho huwezi ukakireplicate katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo inabidi ucheze mechi. Kwa nafikiri hilo ndio jambo ambalo pekee ambalo inabidi tuanze, tunaweza kuanza kuliboresha kabla ya kwenda kwenye mchezo wetu dhidi ya Mtibwa.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mchezo kumalizika salama na vijana wangu wamefanya vile nilivyokuwa nimewaagiza, lakini yote kwa yote tumepoteza mchezo, ni kawaida, na bahati nzuri tukutana na timu kidogo inatuzidi daraja. Mwisho wa siku wametufunga goli 2-1. Tumeyapokea matokeo bila matatizo, kwa sababu mbele yetu tuna malengo ya kucheza ligi daraja la pili kwenda kupanda. Kwa hiyo tumeshatoka kwenye shindano moja ambayo tayari limeisha, tunakwenda kwenye shindano lingine ambayo malengo yetu ni kupanda. Mwisho wa siku makosa yajitokeza leo, tutayafanyia marekebisho, tunaweza kuipandisha timu yetu daraja.
Rhino Rangers ni.
Lengo ambayo wamejiwekea Rhino Rangers pamoja na wananchi wa mkoa wa Tabora kwamba season hii lazima timu ipande. Ni kweli, na ukiangalia kwenye ligi tuko namba 2, tofauti ya namba 1 kwa pointi 1. Kwa hiyo tuna malengo. Mwisho wa siku tunarudi katika kambi yetu kujipanga kwa ajili ya mechi ya daraja la pili kwenda daraja la kwanza. Season hii lazima tupandishe timu.
Mara baada ya kutamatika sasa kwa mchezo huo, kikosi cha Geita Gold kinasubiri draw ili kuweza kufahamu ni nani ambaye kitacheza naye katika hatua inayofuatia ya robo fainali. Mimi ni Juma Zakaria.